Hii hapa tena sound ya baba la baba, sound ya Falo DJ. It is the chosen one, mimi natoka SDC Production kitengo pale. Na sasa hatimaye wakisaa ukiwa sawa zaidi, naomba nisonge na episode safi kabisa ya tano ya chuma bomba sana ya ba wasema Demon Hunters na King Lavoko wazidi kusababisha kizazi zaidi. Hii hapa yetu sote, hatimaye tuguse mzigo, tuende kupata burudani ambayo inatukuka zaidi. Michezo ya michezo yoacha nawambezi kazi na namna ya kuziseti, lakini pia namna ya kuziandaa. Si siku zote ni kuletea kitu ambacho kina quality, lakini ikiwa katika muonekano ngavu zaidi. Hii hapa ni kwenda kwa jina Demon Hunters kutokea kitengo pale TC Production. Na sasa kama unatafuta oji, uandika Iceland itakusaidia zaidi. Tuko na story ya binti ambayo kwa sasa inasemekana miaka mingi sana iliyopita aliwahi kuwepo. Na sasa kumbuka picha inaandaliwa kutoka kitengo pale wa 0686414059. Mambo atazidi kwa safi kwa sawa zaidi, na tuendelee kutamba na jaramba bomba zaidi. Hii hapa inatokea kwetu pale. Sound ya Falu DJ. Endelea kulike, comment, kusubscribe ili mambo yazidi kuwa sawa zaidi. Tunaunganisha pale ambapo tulishia katika mchezo mtamu zaidi. Wanasema kilikuwa ni kipindi ambacho binti aliweza kukutana na mtaalamu mwamba wa kuitwa Van. Na pia Van alikuwa na habari nyingi sana za kumwambia bibie kwamba kuna sehemu anaweza akaenda nje ya ile eneo ambalo ameingia, kwani wale demon rats atamwinda popote pale ambapo atakuwepo. Hivyo anatakiwa angalie namna tu ya kuendelea kusalia na kujiwekea usalama zaidi. Lakini pia mwamba aliweza kumpa historia ya zamani zaidi. Anasema miongoni mwa mashetani ambao niliwaua na mtu ambaye nilimwaga alikuwa ni mtu mwenye historia kubwa sana na maisha yangu. Na sasa binti ambacho alikuwa anamuomba mtaalamu kwa wakati huo ni kutengeneza nafasi ya kwamba mtaalamu Vani awe bodyguard wake, idai ya kwamba atamlipa kiasi kikubwa sana cha fedha. Lakini sasa mtaalamu Vani yeye yuko hapa kwa ajili ya kazi moja maalum sana. Hata hivyo baadaye mwamba kuweza kupingana sana na bibie, aweze kukubali ofa aliyopewa. Lakini sasa isema ataweza kumlinda tu. Binti alikuwa anajaribu kumuuliza maswali mengi sana mtaalamu juu ya umri wake, jina lake na vitu vingi sana ambavyo vinazunguka maisha yake. Hata hivyo mwanaume aliona hii haina maana zaidi zaidi zaidi, yeye kazi yake kuhakikisha anamwekea binti uangalifu zaidi. Basi mtaalamu akiwa anahitaji kuondoka, binti aliweza kumwomba kwa siku leo at least aweze kumwekea ulinzi japo aweze kupata hata usingizi kwa usiku mmoja tu. Basi mtaalamu Vani aliona pasipo na shaka, pasipo na shida yoyote, aendelee kumsikilizia binti mpaka pale ambapo atalala. Basi binti alianza kupitiwa na usingizi. Lakini sasa mtaalamu anapomwangalia binti huyo anamfananisha na bibi moja wa miaka zamani sana, alikuwa anaitwa Wong Jiong. Wong Jiong. Lakini pia kuna ishara ambayo ilikuwa katika kifua cha binti ambayo inafanana kabisa na binti ambaye inasadikika alikuwepo miaka mingi sana iliyopita. Basi hatimaye binti aliamka asubuhi baada ya kulala vyema zaidi, lakini pia alikuwa na furaha sana pindi ambapo alijaribu kuangalia nje kutokana na hali ya hewa iliyokuwa nzuri, lakini pia aliweza kukuta document kwamba kwa sasa mtaalamu amekubaliana tu na kile ambacho aliombwa kama ofa. Lakini sasa upande wa pili mtaalamu ana mawazo mengi sana katika akili yake. Anakumbuka enzi hizo za zamani zaidi. Bibi alimwahidi ya kwamba kwa namna yote yeye ataweza kurejea. Sasa kuna kumbukumbu ambacho kimejificha. Kumbuka wajomba walikuwaga wawili, lakini sasa tunamwona mmoja tu, mwanaume Vani. Anakumbuka siku ambayo kikweli aliweza kupoteza maisha ya mtu ambaye alikuwa na umuhimu sana katika maisha yake, kwa kuzania tu kwamba mtu huyo tayari alikuwa ameingiwa na ushetani zaidi. Lakini pia kwa kumbuka kumbukumbu nyingi sana za majonzi. Wewe tulia, chuma inaunganishwa kitaalamu zaidi. Wewe usipate moto, usipate joto, au sio? Basi asubuhi ile ilikuwa njema sana kwa binti. Alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, japokuwa ilikuwa ni siku yake ya kwanza tu kwenda kufanya kazi katika shule ambayo ameajiriwa, lakini kwa maana moja maalum sana. Basi binti kwa wakati wa leo Alikuwa ni mtu ambaye anajisikia bomba, lakini pia aliweza kumwambia mtaalamu, anasema Hajushi, nimepata mlinzi ambaye ataweza kuniwekea uangalizi, yani bodyguard. Kwa hiyo sio na mashaka zaidi. Hata hivyo, naomba nikutambulishe kwa mtu huyo. Basi baada ya kumleta mzee akutane na mtu huyo ambaye anafahamika kwa jina Vani. Huyu mzee anafahamika kwa jina Bato Jan. Mzee baada ya kumtazama mtu huyo alipata wengi na alipata mweweseko wa ajabu zaidi. Hatujui kuna siri gani kati ya mzee na huyu mwamba, tutakwenda kujua hapo mbele. Lakini sasa baada ya kufika katika eneo ambalo mwamba alitakiwa muendeshe binti, mwanaume alimtolea nje tu. Yaani alikuwa amekaa kibosi, yaani bodyguard ndo kama bosi na bosi ndo anageuka kuwa dereva. Ikizaazaa zaidi. Lakini sasa binti pia alikuwa anafurahi sana kwa sababu alijua sehemu ambayo ipo katika sehemu yenye usalama zaidi, hivyo hakuwa na mashaka yoyote. Lakini pia alitaka kujua tu juu ya nguvu za mtu huyo, kama hizo ni Superman, Spiderman au ni nani aweze kumjuza. Hata hivyo binti alifurahi sana tu pindi ambapo anakuwa karibu na mtaalamu wa zamani. Hii hapa Demon Hunter inatokea kitengo pale. Leo tulia, tuendelee kunyoshea jabali. Yesi waturukiruki picha. Basi baada ya mtaalamu kufika na bia katika chuo ambacho anakuja kufanya kazi yake binti kwa mara ya kwanza tu, mkuu wa hiki chuo yani principal alipata mshangao sana kwa kile ambacho alikiona. Mtoto akitajiri kutoka kampuni ya Dae Group ndio anaendesha gari na bodyguard anakula maisha tu. Lakini asijue mengi ambayo amejificha nyuma ya kivuli cha kiza zaidi. Basi binti alianza kumpa mwongozo mtaalamu wa nini anatakiwa afanye na nini anatakiwa asifanye. Kwa hiyo anamwambia kitu kimoja tu, wewe ni mtu ambaye unatakiwa usikilize ruhusa yangu popote pale ambapo unaenda. Lakini pia usahau ya kwamba wewe huwezi ukanipa mwongozo wa mimi nini nifanye na nini nisifanye. Basi siku ya kwanza Bia anaingia katika lecture akiwa anahitaji kufundisha. Haya kuta darasa ni kama watu wako busy sana na shughuli zao. Na kwa kuwa alikuwa ni mwalimu mpya, alihitaji kujitambulisha. Na hata hivyo wanafunzi hakuweza kumpa ushirikiano. Zaidi zaidi walikuwa na mkejeli tu kwa kusema, inakuwaje mtoto wa kitajiri kama wewe unakuja kufanya kazi ya kufundisha ilhali mna hoteli kubwa sana ya Dae na miradi mingine mikubwa zaidi. Hii ilimkera sana bibie. Ilivyotaka kuleta shida, alikuwa anahitaji kumrekodi, hivyo alivunga mvungo. Basi kuna binti anaitwa Jina, alafu ndo kwanza anatoka. Aambiwa unakimbia masomo. Anasema kama unaweza nifukuze shule tu. Basi ilimkera sana binti bibi ambaye anafahamika kwa jina la Yeo Miji. Huyu binti kwa nini aliweza kutoka katika eneo la masomo na kutoka nje? Bibi alikuwa anaenda sehemu moja ambayo ilikuwa na umuhimu sana. Basi hapa kuna rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Sulion. Aliweza kumpigia simu kwa sababu siku ya leo hakuweza kumwona katika eneo la shule. Lakini baadaye alihitaji kuingia katika room ambayo anakaa rafiki yake ili kujua nini ambacho kimemfanya asiende shule. Akiwa anampa udaku wa kile ambacho kimetokea shule, lakini aliweza kugundua kwamba binti kwa wakati huo tayari amepigwa sana. Na hata hivyo agundua tu mtu ambaye amemfanyia yote haya alikuwa ni boyfriend wake. Lakini pia binti alimpa mwongozo tu mambo machache ambayo yalitokea siku ile pindi ambapo alienda kuburudika na mtaalamu. Anasema kilichoniponza ni swala la kumrekodi. Nayo aliweza kumpatia hasira mpaka ikamfanya aweze kunijeruhi na kunipiga kiasi ambacho siwezi hata kusimulia. Lakini pia mtu huyo hakuishia hapo. Aliweza kufanya swala moja la kinyama la zaidi kwa kumrekodi binti. Yaani kwa kijana sasa wanaita connection. Hivyo bi alikuwa na ujanja tayari, alikuwa ameshakuwa mateka kwa mtu huyo, anatakiwa afuate kile ambacho anaambiwa na mtu huyo. Hii shida ni kwamba kwa nini alikuwa anarekodi mazungumzo? Ndio kauli ya mtu huyo ambayo alifanya aweze kumwadhibu bibie kinyama namna hiyo. Na hiyo kutokana na yote ambayo amefanyika, hivyo bibi alikuwa ni mtu ambaye ameingiwa na shida kidogo ya kisaikolojia. Lakini pia aliweza kutumia picha na mtaalamu ya kwamba endapo ataendelea kubwekabweka mdomo wake atajikuta katika mchezo ambao mizigo yote itarushwa live, watu wataweza kuona video live ya mambo mengi sana ambayo yalifanyika usiku hiyo. Hivyo binti alikuwa na hofu na mashaka mazito zaidi. Lakini sasa akiwa anazidi kubishana na rafiki yake, mwambia mtaalamu Gion Jung alimpigia binti na kumuuliza, kwa sasa uko na nani humo ndani? Bwana, nasikia kama kuna kelele za udaku kutoka kwenye Mtaalamu wa mambo ya umbea. Lakini binti aliweza kumtoa rafiki yake haraka sana, na hata hivyo tengeneza nafasi tu ya kuonekana kwa sasa yeye yuko peke yake. Kitendo kile kilitengeneza nafasi ya upande wa pili kwa binti kuweza kuja kwa mwalimu mpya kumwambia juu ya kile ambacho kimetokea kwa rafiki yake. Hai sasa tabia kwa wakati huo hakuwa tayari kumsikiliza mwanafunzi huyu, kwa sababu muda mchache uliopita aliweza kumuonesha dharau sana katika eneo la darasa. Anasema ameshaadhibiwa sana na mpenzi wake, lakini pia amefanyiwa vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Nimeamua nikwambie kwa sababu najua unatokea katika familia yenye nguvu, hivyo unaweza ukatengeneza msaada. Lakini binti amwambia unaweza ukafanya tu kutafuta njia ya kwenda kuripoti kituoni. Hata hivyo bibi na iko upande wa pili iliweza kumuumiza sana ile situation. Bwana kizaazaa zaidi hii hapa. Basi wakwambia yule mzee alifika lile eneo ambalo amepatikana yule bibi. Anasema ina maana unikumbuki mimi? Basi binti bibi baada ya kumwangalia sana mtu huyo aliweza kuvuta kumbukumbu. Akasema kumbe ni wewe uliyekuwa pasta mdogo. Wasema Faza Choi. Mzee miaka mingi iliyopita kumbe alikuwa ni faza. Aliyekutana na mauzauza makali zaidi. Hata hivyo mtaalamu Vani aliwezaga kutuliza hii mambo mpaka mzee akawa salama zaidi. Sasa unaojua nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata? Ungana na sisi tuzidi kupata burudani bomba zaidi hapa kutoka SDC Production, jumba la burudani wasema Demon Hunters, katika episodi safi kabisa ya 5 inatokea kwetu Yogo Sicha.